Nimesikia Ruto akiongea kule Qatar in an international forum, mkutano wa kimataifa. Ruto ameongea huko na ile mambo ameongea ni ya kutusi Wakenya. Akasema kwamba Kenyans are average thinking people. Average thinking people. Yaani anamaanisha Kenya, Wakenya sisi ni watu wa low IQ. In other words, low IQ. Na mimi nataka niambie President Ruto, hata kama unadharau Wakenya, usiende kuwatusi in international forums. Usiende kusimama kwa mkutano ya ulimwengu unatusi Wakenya hata kama unawadharau. President Ruto, acha kwenda kwa mkutano ya kimataifa kusema Kenyans are average thinkers. Na kwa upande mwingine mimi nataka nikubaliana na wewe, Kenyans we are average thinkers. We have low IQ. Kwa sababu kama tungekuwa na high IQ, Rais Ruto, wewe haunge qualify kuwa rais wa nchi. Kama tungekuwa na high IQ, wewe mtu kama wewe hauqualify kuwa rais wa nchi. Na mimi nasema hizi hesabu mnaendelea kupiga hapa, wacha niwaambie, hata mpige hesabu gani, hata mtumie algorithm, mtumie Pythagoras theorem, mtumie hizo zote, eh? Pi r squared na zote, bado President Ruto anaenda, kwa sababu hakuna formula ingine ambayo utapatia Ruto ashinde kama hana kura ya mlima, hana kura ya Wakamba, hana kura ya Wajaluo. Hakuna formula ingine Ruto anaweza shinda nayo. Na mjua, acha niwaibie siri, ile kitu Ruto anaogopa sana, ile kitu Ruto anaogopa sana zaidi zaidi ni unity ya Mjaluo na Mkikuyu. Ruto anaogopa hiyo kitu sana, analala akiogopa hiyo kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu 1963 Mjaluo alishikana na Mkikuyu tukapata independence. 2002 Mjaluo alishikana na Mkikuyu wakamaliza uongozi ya KANU ambayo ilikuwa imetawala Kenya 39 years. 2010 Mjaluo alishikana na Mkikuyu wakaleta katiba mpya. Kwa hivyo every time a Kikuyu unites with a Luo, there is a step forward in this country. Every time Mjaluo ameungana na Mkikuyu, Kenya huwa inapiga hatua mbele. Na that is a fact. It is a stubborn fact. Hata uende wapi, hiyo ni fact. Ukirudi kwa historia ya Kenya, kila mara Mjaluo ameshikana.